السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, turegesheni shukrani kwa Allahu tabaraka wa taala. Ni mambo mengi sana katika maisha yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea mambo hayo, na kwa uzuri wake twatakiwa turegeshe shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na bado hatujaregesha. Kwa ujumla wa mambo yote hayo tusemeni alhamdulillah. Jambo la pili, tuzidisheni kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la tatu, tuhusiane takwa, tuhusiane kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani watakaofaulu hapa duniani mpaka kesho akhira ni wale wamchao Allahu tabaraka wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama amepokewa kwamba siku moja aliwahi kuombea dua sehemu fulani katika sehemu za Uarabuni. Mtume aliombea dua Sham na akaiombea dua Yaman, kama ilivyo katika hadithi. Mtume alisema, Allahumma barik lana fi shamina, e Mola tubarikie katika Sham yetu. Akaombea tena Mtume akasema, wabarik lana fi yamanina, na utubarikie ewe Mola katika Yamani yetu, yani Yemen. Walioko hapo baadhi wakasema, wa fi najdina ya Rasulallah, na Najdi yetu. Wameona Sham imeombewa dua kwamba ibarikiwe, Wakaona na Yemen imeombewa dua kwamba ibarikiwe, wakakumbuka kwamba kuna na Najdi. Wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, na Najdi yetu, wa fi najdina, iombee dua na Najdi yetu pia ibarikiwe. Mtume sallallahu alayhi wasallama akairegelea dua yake tena mwanzo, akasema tena, Allahumma barik lana fi shamina wa barik lana fi yamanina. E Mola, tubarikie katika Shami yetu na utubarikie katika Yemeni yetu. Akaziregelea zile zile za kwanza, akaziombea dua hizo hizo peke yake, Sham na Yaman. Wale wakasema tena kwa mara nyingine kama walivyosema mara ya kwanza, wakamwambia Mtume, wa fi najdina, na katika Najdi yetu iombee Mungu na Najdi ya Rasulullah ibarikiwe. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yanayoashiria ya kwamba mimi Najdi sijaisahau, lakini dua siiombei. Najdi bado naikumbuka na naijua, lakini dua ya kubarikiwa mimi siiombei. Kwa nini? Mtume akasema maneno haya, akasema hunaka zalazilu wal fitan, huko Najdi huko mitetemeko itatoka huko na fitna zitatoka huko. Kisha Mtume akamalizia akasema wabiha, au katika riwaya wa minha yakhruju qarnu shaitan, huko Najdi ndiko itakakotoka pembe ya shaitan. Mtume akaeleza maneno haya kama kuwaambia maswahaba zake, musione Najdi nimeisahau katika dua, mimi sijaisahau Najdi, Najdi naikumbuka sana, lakini siombei dua kwa sababu huko kutatoka mitetemeko na fitna, na huko itatoka pembe ya shaitani. Katika hadithi hii ambayo ni sahihi, haina wasiwasi, katika hadithi hii faida iliyotoka hapa ni kwamba kuna sehemu yaitwa Najdi, ambayo sehemu hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataa kuiombea dua sehemu hiyo, sio kwa sababu wanaokaa hapo mahala watu wabaya, wala sio kwa sababu wanaokaa hapo Najdi ni watu ambao hawafai kuombewa dua, la, lakini ni kwa sababu hiyo sehemu kutatokea mitetemeko, kutatokea fitna, na hiyo sehemu kutatokea pembe ya shaitani. Sehemu hii ya Najdi ni sehemu ambayo yajulikana, iko mpaka kiyama kitakaposimama, labda yabadilishwe majina tu, leo kuitwe hivi, kesho kuitwe vile, lakini ni sehemu ambayo yajulikana kama tutakavyoelezea mbele. Najdi hii ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba fitna, mitetemeko, pembe ya sheitani zote ni huko. Kulipita karne na karne, miaka na miaka ikapita, mpaka akaja akazaliwa kutoka sehemu hiyo ya Najdi bwana mmoja aliyekuwa akijulikana kwa jina la Muhammad ibn Abdul Wahhab. Bwana mmoja akiitwa jina la Muhammad bin Abdul Wahhab. Bwana huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab ni katika watu ambao waliitetemesha ardhi, ni katika watu ambao walitia fitna katika ardhi, ni katika watu ambao walionyesha ya kwamba pale Mtume alipotaja Najdi kutatokea mitetemeko, fitna na kila kitu, ni kana kwamba Mtume alikuwa amekusudia itakayokuja letwa na huyu bwana.
Kwa sababu kupitia bwana huyu, ingawaja silsila imetoka nyuma kidogo, lakini leo si mahala pake pa kuizungumzia, lakini kupitia bwana huyu ndiyo dunia nzima yetu ya leo imeingia migawanyiko, imeingia mitetemeko, imeingia matatizo na fitna mbalimbali. Ndiyo maana watu wote waliomfuata bwana huyu, ule mfumo waliokuja nao wa kukufurisha watu, wa kudai kwamba watu hawajui la ilaha illa Allah, akisema kabisa mashekhe zangu wote walikuwa hawajui maana ya la ilaha illa Allah. Yani ni sawa na kusema wote walikuwa ni washirikina ama ni makafiri, kwa sababu ukiwa hujui maana ya la ilaha illa Allah, wewe ni nani? Huyu bwana wote waliofuata mfumo wake ndio wakabandikwa jina wakaitwa mawahabi. Neno mawahabi limetokana na pale pa neno Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hawakunasibishwa na jina la Muhammad ambapo ni jina lake, kwa sababu itakuwa yaleta utata baina ya jina la mtume wetu Muhammad na lake. Hawakunasibishwa na Abd, bali walinasibishwa na Wahhab kwa sababu mambo wanaoyafanya mwalimu wao, mwanzilishi wake, na fikra hizo amezileta huyu bwana aliyekuwa akiitwa kwa jina hili la Muhammad ibn Abdul Wahhab. Dawa yake aliyoileta imepata watu wa kuisukuma mbele, na ndio maana vitabu vingi katika vitabu vya watu wanaotoka Najdi huandikwa min ulamai da'wati najdiyya. Huyu fulani aliotunga hichi kitabu ni katika wanazuoni wa da'wa ya Kinajdi. Huyu hivi vitabu vimetoka Najdi, maneno mfano wa hayo. Sasa mfumo huu wa hii da'wa yake ambao umeendelea, kuna watu ambao umewakumba bila wao kujijua kwamba mfumo huu maskini umewateka. Wayahsabuna annahum ala shay, wanadhania kwamba waliposhika ndipo, lilasaf sipo, lakini yote twamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi leo twataka kutaja baadhi ya makundi ya watu ambao hawa huwa wakisombwa na huu mfumo wa da'wa ya Kiwahabi, huwa wakisombwa na mfumo huu, na nitaeleza mwisho wa maneno yangu sababu ya kutaka kuwataja hawa watu. Kwa nini khutba yetu ya leo iwe ni kuwataja hawa? Khutba yetu ya leo ina sababu mbili kuu. Moja tutaitaja mwisho. Sababu ya kwanza ni mjadala uliofanyika juzi hapa mjini Mombasa katika hoteli ya Reef Hotel, na mimi ni katika waliobahatika kuhudhuria mjadala huo. Yale yaliyojiri pale, kisha baadaye na maneno yaliyosemwa na watu, ndio yaliyotufanya sisi tukatengeneza maudhui haya kwamba ni kina nani wanaotekwa ama wanaosombwa na mfumo wa Uwahabi na kwa nini. Na nsirefushe maneno yangu kwa sababu kidogo leo khutba imeanza dakika 5 zimekuwa zishapita. Watu wa kwanza katika hawa ambao huu mfumo ukija huwa ukiwateka wao na wao hawajui, ni watu ambao wamepata bahati ya kwenda kusoma nje, haswa kwenda kusoma Al-Haramain Sharifain, kwenda kusoma Makka na Madina. Watu wanaopata bahati kwenda kusoma kule, dhahiri yake ni jambo zuri na ndivyo ilivyo, lakini ndani mwa jambo hilo huwa kwapatikana yule bwana akirudi huku akawa ameshapikwa, ameshajazwa yale ambayo amekwenda kuyaona kule, na ndiko sehemu ambazo mambo haya mengi yameenea. Akija huku Ndio pale atakuja na maneno ya kustaajabisha watu, atakuja na fikra za kushangaza, ataongea maneno mbele za watu mpaka watu watastaajabu. Kisha atawaambia watu msistaajabu, ndivyo ilivyo. Yaani mwaona anasema maneno mapya nini? Msishtuke, ndivyo ilivyo. Ule mmoja katika mazungumzo yake wa hapa hapa kwetu Mombasa akasema mtu anayeimba anashid, mtu anayeimba anashid huyu namna alivyomuovu, ni afadhali mtu anayeimba katika club saa 8 za usiku na wanawake wamemzunguka uchi wacheza mbele yake, huyo ana nafuu na ana afadhali kumliko mtu anayeimba anashid. Haya maneno ni kama hata wale walioko mbele yake, subhanallah, hata kama, lakini ye mwenyewe akakuta akamwambia, msishangae, mashtuka, mstaajabu, msistaajabu, ndivyo hivyo. Yani maneno mpaka ukiyasikia moyo wako washtuka, hata kama wewe jambo la anashid hukubaliani nalo kimfumo wako, ahlan wa sahla. Hivi ni sawa useme kwamba anayekwenda kuimba sijui klabu amezungukwa na wanawake sijui saa 8 za usiku, huyo ni mbora kweli? Ni sawa useme hivyo? Hii ndiyo namna ambayo kwamba humpata mtu akawa ameingia katika mfumo wa ad-da'watu najdiya, kisha yeye yuwaona kwamba yuko sawa na ilhali hayuko sawa. Kwa hiyo tunapozungumzia watu wanaosombwa na mfumo huu wa Uwahabi, grupu la kwanza ni watu ambao kwamba wamekwenda kusoma Alharamaini Sharifain. Na wewe waweza kufanya uchunguzi wako binafsi. Watu huenda kusoma nje, watu huenda kusoma Masr, watu huenda kusoma Yaman, zote hizo ni nje. Watu huenda kusoma wapi? Sudan na sehemu zingine. Lakini chunguza hawa wanaotoka huku, wako ambao hufuata mfumo huo, lakini na wako ambao hawafuati, isipokuwa wanaotoka Makka au Madina hufuata moja kwa moja. Si rahisi umpate mtu ametoka huko kisha asifuate, si rahisi abadan. Kwa hiyo tunapozungumza watu ambao husombwa na mfumo wa Uwahabi, kwanza kabisa ni watu wanaokwenda kusoma huko Alharamain Asharifain. Na pamoja na hayo, ila tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie hata watoto wetu watokewe na nafasi waende wakasome kule, na inshallah wao hawatobadilika watoto wetu. Grupu ya pili ni wale watu wanaobahatika kwenda kufanya kazi huko. Kuna watu ambao hawakusoma, lakini alipata nafasi ya kwenda kufanya kazi Arabuni. Akirudi huku, huyo mtu wa Wahabi, tena Wahabi mbaya, hajui lolote. Mimi nakumbuka siku moja mmoja katika watu waliokwenda kufanya kazi huko, twasalimiana. Sasa ni mtu mzima, na miongoni mwa sababu za kubusiana mkono ni mtu mzima, mtu aliyokupita kwa umri waweza ukambusu nini mkono, ilmu, mzazi na mambo mengine kadhaa. Akanikatalia, ustadh, haram haram, haifai. Kwa nini? Haram haram, haifai. Niambia inshallah. Baadaye nikamfuata na kitabu kina hadithi za Mtumi ambazo zazungumzia masala hayo. Kaambia bana, sasa hilo linaambia yale mambo ni haramu. Ilikuwa nataka nikuonyeshe hadithi hapa ya Mtume. Akanambia ustadhi, haina haja unionyeshe. Kwa nini? Na wewe umeniambia haya mambo nini haramu, na maana wewe unao ilmu, tubadilishane maalumati. Kuna jambo wajua mimi sijui, kwa sababu mimi najua hili, ndio maana nikataka nikubusu mkono. Ustadhi, wajua mimi sikusoma. Ehe. Lakini nilipokuwa kule Arabuni nikifanya kazi, niligundua kwamba mambo ya kubusiana mkono huwa ya wale watu wakubwa wakubwa wale, Wale wafalme wale ndio wanaobusiwa mikono, lakini huku chini ni haramu. Mwajua tafsiri ya maneno ni kwamba amekwenda kule kufanya kazi, lakini ile jau mazingira yakambeba, uwahabi ukamvaa kiasi cha kwamba hana dalili peni, hana dalili sumni, hana dalili alifu wala wassalam, lakini yeye ni wahabi kwa sababu tu alikwenda kule akaenda akaona. Na ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Hii ni grupu ya pili. Hawa watu wako katika hatari kubwa sana ya kusombwa ikiwa hawana misingi thabiti ya kuwafanya wakite katika yale ambayo wako nayo. Sampuli ya tatu ni watu ambao wameupenda Uislamu na wakaingia katika Uislamu, lakini kuingia kwao tayari walishikana na mawahabi. Yani walipoingia katika Uislamu, waliposilimu, watu walioshikana nao kusoma kwao tayari kina nani hao? Mawahabi. Hao mawahabi tayari, kwa sababu kuanzia yuambiwa alif b t, ataambiwa na fikra ya kiwahabi, ukiswali fanya hivi, ukikutana na mtu fulani wa maulidi usimpe mkono, ukikutana na mtu sijui yafanya nini, hao watu wapite kama gari mbovu, kwa sababu ndivyo tunavyopishana nao hapa mtaani. Wengine mtu hata ukamsalimia hakujibu. Kwa nini? Mbona ifike huko bwana? Kwani kuna nini cha ziada? Wewe waona yale niloyashika nimeyashika tu. Kama kuna kitu cha kutia wasiwasi njoo uulize, utalipata jibu lake, lakini usitoe hukumu moja kwa moja. Sasa wale watu wanaosilimu kwa bahati mbaya wakashikana na mawahabi na hawajui kitu, hao watu tayari mawahabi. Yuko mmoja mpaka mmemuuliza rafiki yangu Ustadh Omar huyo hapa, mmemuuliza yule, kuna kitu mimi labda mmemkosea? Kwa sababu hata nikamsalimia mara 10 hawezi kunijibu, na ni mtu wa mislimu, hajamaliza nafikiri mwaka miaka miwili, lakini ameshikana na wao. Kule kushikana na wao, hata Qur'ani maskini hajajua kuisoma vizuri, labda hata labda hajajua mafurudhul wudhui na kadhalika, lakini tayari akutizama wewe kama mtu ambaye ni mtu mbaya kulingana na fikra alizopewa na alizojazwa. Na kwa kuwa hana silaha za kujitetea, yale alopewa ndio aliyoyakamata na tayari ndio anayotolea nayo hukumu kuwatolea watu. Hatusemi mtu akisilimu asishikane na wao, la. Sisi katika mifumo yetu la nukafiru ahadan min ahli alqibla, hatumkufurishi yoyote katika watu waliosema la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Katika mifumo yetu hata tukawa na tofauti ya vipi, hatufungui kinywa kukuita kafiri, lakini katika mifumo yao kukuita kafiri ni sawa na kuchukua glasi ya maji na kunywa tu, jambo la kawaida, halina tatizo. Kwa hiyo tunaposema hivi hatusemi mtu asiende kwao anaposilimu. Nenda kachukua ilmu yako, lakini jua kwamba umekwenda kufuata ilmu. Soma uijue dini yako, misimamo yake mwache nayo mwenyewe. Soma kisha baadaye uje ujenge misimamo yako wewe kulingana na ilmu yako ambayo umefanya nini, umeipata kulingana na ilmu ambayo umeijua. Sampuli ya nne, na naona wakati utatuacha tusipokwenda haraka haraka. Sampuli ya nne katika watu ambao hutekwa na fikra za kiwahabi mapema ni watu waliosoma kidogo. Soma madrasa mpaka alfaslu rabi alibtidai akaacha, mpaka faslu alkhamis alibtidai sadis hivi sabi akaacha, hakuendelea sana. Mwenyewe amesoma kidogo, mashallah, yuwajua kufasiri qala, yuwajua kufasiri samia, yuwajua maana ya inna Allaha yuhibbu al-utasa wa yakrahu, yuwajua zile tafsiri za hadithi mbili tatu, amesoma kidogo. Watu hawa ni hatari kuliko kitu kingine unachokifikiria wewe, kwa sababu watu hawa mtu kusema hajui hatosema, atakwambia najua, Na ukimwangalia yajua kufasiria inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ajua inna ni harfu taukid, ajua lafdhul jalala ni mansubun ni ismu inna, yajua kwamba yusalluna ni fi'lul mudhari yufidu listimrara tadajudia. Yani anazo vitu vidogo, lakini alikata masomo katikati. Hawa watu ni hatari. Mimi upiga mfano kila siku husema, ukimchukua mtu ukampeleka kwenda kusomea mambo ya umeme, halafu hakumaliza kusomea wiring hizi mambo ya stima, akaacha, huyu mtu popote anapokuwa hujiambia mimi mambo ya umeme najua, na anao haki kwa sababu amejifundisha kidogo, sio? Lakini kwa kule kukimbia kwako wewe utakakwenda pale nje pale katika transformer, watafuta nini pale? Hebu tuambie wewe, kwenye transformer utakwenda kupata nini pale? Utakufa na wafa kwa sababu ya kutaka kuwaaminisha watu kwamba wewe wajua, kumbe ndo wafanya nini? Wafa. Wewe ulifundishwa waya hii na hii, bakia hapo hapo. Mwambie mtu waya hii na hii najua, hii ni earth, hii sijui ni nini, naweza ziunganisha zikaleta kitu gani? Taa ikawaka, ahlan wa sahlan. Hii taa imeharibika, starter, lete starter, wajua kuweka. Ah, sawa sawa. Mambo yanapokuwa makubwa, sema hapa mimi elimu yangu haiendi tena, hapa mimi sijui, mpisha anayejua aendelee. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Nabii Allah Musa pamoja na ilmu alionayo, lakini Mwenyezi Mungu alipomwambia yuko mja katika waja wetu ambaye tumempa ilmu kutoka kwetu, Nabii Musa alimtafuta huyo mtu ende akajifundisha kwake. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Hajaumbwa katika hii dunia mtu ambaye ajua kila kitu, hajaumbwa huyo. Na ukimsikia mtu yasema hivyo anawazimu kwamba kila kitu yeye ajua, ni majnun, anawazimu huyo mtu. Lazima kuna jambo wajua, lakini bado kuna lingine hulijui, alijua mwenzako. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa watu wanaosoma kidogo wakaacha, watu hawa ni watu hatari sana. Mmoja katika wenye kusema sema, ibtilaukum bialimin khairun min ibtilaikum bishibhi alim. Mungu atakapowapa mtihani kwa mtu ambaye ni msomi, ni mwanachuoni, ni bora mupewe mtihani kwa mwanachuoni kuliko mupewe mtihani wa mtu ambaye ni shibhu alim, amefanana na mwanachuoni lakini si nani? Si mwanachuoni. Huyu ndio matatizo. Mtakwenda kumwambia mambo atasema najua, na ilhali hajui, kwa kuwa tu amfanana na mwanachuoni. Wanasema wabtilaukum bimajnun khairun min ibtilaikum binisfi aqil, nyinyi mupewe mtihani wa kuishi na mwendazimu ni bora kuliko kupewa mtihani muishi na mtu nusu akili, yani akili mara yaingia mara yatoka. Hatari zaidi ni nani, mwendazimu ama mtu ambaye akili yaingia ikitoka? Fadhali mwendazimu, tutajichunga naye moja kwa moja, tutajua huyu nani mwendazimu. Lakini yule ambaye zaingia zikitoka, hamujui wakati gani ni mzima, wakati gani na wazimu. Huyu ndo atakayeleta shida katika jamii. Mara mtamwacha nyumbani ataharibu, mara mtamwambia kaa pale atavuruga. Nyinyi mwaona akili ziko, kumbe haziko. Mtu aliyesoma kidogo hatari yake iko namna hiyo. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuelezea Mwenyezi Mungu ilmu yuwaiondoa vipi, Mtume alisema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri nnas ama yantazi'uhu min al-ulama. Mwenyezi Mungu anapoiondoa ilmu haiondoi tu katika vifua vya watu. Ukamwona mtu eti amelala yuwajua, akiamka asubuhi hajui tena. Mungu haondoi ilmu hivyo. Yuwaiondoaje? Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Mungu kuiondoa ilmu ni kuondoa wanazuoni. Wanazuoni utaona wafa, ndio ilmu yafa. Akifa mwanachuoni ni makabati ya vitabu yale tumeazika. Tumesema hatta idha lam yubqi alima, wanazuoni wakifa wakifa mpaka ikifika mahali Mungu hajabakisha tena mwanachuoni, wote wamekufa na watu wanahitajia shekhe wa kuwaongoza na wanazuoni wamekufa. Tumesema ittakhadha nnasu ruusan juhala, watu watakwenda kuweka vichwa wajinga, yani watakwenda kuweka viongozi wajinga.
Ukisikia Mtume asema kutawekwa viongozi wajinga, si kwamba hawajui kitu kabisa, ni kwamba wanajua lakini kidogo, asilimia kubwa wajinga. Kusoma wajua, kutafsiri wajua, lakini ni wajinga hao. Sasa Mtume ndio asema fasuilu, wataulizwa maswali, faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa bila ya ilmu yoyote, fadhallu wa adallu, watapotea wao na watapoteza watu. Kwa hiyo unapomwona mtu amesoma lakini amekimbia masomo yake, ameacha, huyu mtu ndio ni hatari kabisa. Amesoma kidogo. Na ndio maana mtu namna hii akubali kuwa hajui. Ule bwana mmoja alimwendea al-Imamu Malik ibn Anas, akamwambia jituka min masirati sittati ashhur, mimi nimekujilia wewe natoka safari ya miezi 6, watu wa mji wangu wamenibebesha maswali nje nikuulize. Imam Malik akamwambia uliza, ujue ametoka mbali, safari ya miezi 6, hayo maswali ni muhimu, uliza. Akauliza swali la kwanza, Imam Malik akamwambia silijui, lingine silijui, lingine. Yule bwana akashtuka, yani ni kama ambaye alidhania hiyo safari ya miezi 6 yuamwendea mtu ambaye ajua kila kitu duniani, itakuwaje huyu safari yote ya miezi 6 alafu hajui? Akamwambia Imam Malik, sasa mimi nikirudi kwetu watu waambie nini? Imam Malik akamwambia ukifika waambie Malik amesema sijui. Kwani kuna shida gani ukienda ukiwaambia nimesema sijui? Hakuna tatizo lolote. Malaika wa Mwenyezi Mungu kama tulivyotanguliza mwanzo wa aya, walipowekwa pamoja na Nabii Allahi Adam, Mwenyezi Mungu aliwaambia ambiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin, nyinyi malaika niambieni hivi vitu hapa vaitwaje majina yake? Malaika hawajui. Wakamwambia Mwenyezi Mungu subhanaka la ilma lana, hatujui ya Rabb, illa ma allamtana. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Adam ambihum biasmaihim, Adam waeleze. Adam akawaeleza kile kwa sababu amefundishwa na Mwenyezi Mungu. Waallama Adam alasmaa kullaha, Adam amefundishwa na Mwenyezi Mungu. Sasa inapokuwa ilmu ni kidogo, basi jua hapo asilimia za kutekwa na uwahabi ni kubwa kuliko za kusalimika kuwa katika mfumo wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Gurupu la tano katika magrupu haya ni gurupu la watu ambao wamehifadhi kitabullah peke yake. Hapa pasikizwe vizuri, hakuna kitu bora kama kumhifadhisha mtoto wako Qur'ani, si ndio hivyo? Ahifadhi mashaf, lakini kuhifadhi Qur'an bila ya taalim ni uwahabi huo kwa asilimia nyingi tu. Na wewe waweza chunguza hawa mahafidhul Qur'an ambao wamehifadhi tu ile Qur'ani yao, huwa watakawaifanyie kazi. Kuifanyia kazi kwao aghlabia ni sehemu mbili. Kuna mashindano ya Qur'ani, aende akajiunge ili pengine atatoka mshindi, au ifikie Ramadhani kuswalishia tarawehe, baada ya hapo wapi pengine. Aghlabia sehemu ni hizo mbili. Utaona sasa mtu yafanya murajaa Ramadhani iko karibu akaswalishia tarawehe. Sisi hatuswali tarawehe ya rakaa 8, sisi tunaswali rakaa 20. Tarawehe yetu ya rakaa 20 ni fupi. Alhaakumut takathur ndipo tunapoanza mpaka suratu An-Nas. Tarawehe ya rakaa 8 ni msahafu mzima. Kwa hiyo ili aitumie ule msahafu wake na ile hifadhi yake, ubidi akasalia rakaa 8. Rakaa 8 mawahabi. Haya mambo sharti yafahamike, wala hatusemi kwa sababu eti kama mtu kimtazamo wake ustadhi leo ameona tuguse sisi mawahabi, hiyo shauri yako, tangala wewe. Ikiwa wataka soma, kwa sababu kusoma ndiko kutakako kunasua wewe katika kufuata bila ya maoni, bila ya ufahamu sahihi. Kwa ajili hiyo, ili mtoto asalimike baada ya tahfidh, mpe taalim, mpeleke akasome. Sasa asihifadhi kama kasuku tu, hilo jambo ni zuri kwake, lakini wakati huo huo laweza likamfanya akawa wahabi bila kujua. Sampuli ya sita ni watu wanaoitwa almunkhadiuna bilmadhahir, wanaohadaika na muonekano. Akikuona mwenyewe umevaa kanzu Ndevu umezifuga vizuri, kofia umeiweka sawasawa, hujiambia yule ndo shekhe. Alafu akimwona mwingine amenyoa ndevu na nini, yule hajui kitu chochote. Almunkhadi'una bil madhahir, wenye kuhadaika na muonekano. Muonekano ni jambo lina thamani. Onekana muonekano wa kidini, onekana umevaa mavazi ya kidini, lakini si ishara kwamba una dini. Waweza ukavaa itakiwavyo, lakini wewe ndio ibilisi mkubwa. Hakuna kama wewe. Dhahiruhu Idris wa batinuhu Iblis. Unaweza ukawa waonekana kama Nabii Allah Idrisi, lakini ukichunguza mambo yako ibilisi mtupu. Kuna watu hadaika na madhahir, akiangalia timu ile, madevu nini, kanzu ziko humu, huku ndo kwenyewe, alafu mambo ndo yajale katika mafuhumu ya Mtume. Mtume asema waqul jaa alhaqu wa zahaka albatila, mambo ya maajabu maajabu kuishangaza dunia. Ndugu zangu Waislamu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwagawanya mali na baadhi ya dhahabu, awagawanyia masahaba. Kuna mtu alikuja mbele ya Mtume aitwa Dhul Khuwaisira, akamwambia Mtume tena kwa ujeuri, akamwambia i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu Muhammad wewe, kwa jina kabisa. Tena ambia fanya uadilifu kama vile Mtume hafanyi. Mtume tena alianza na ittaqillah, mche Mungu wewe, fanya uadilifu. Mtume akamwambia nani atakayefanya uadilifu ikiwa mimi sifanyi uadilifu? Ule bwana akaondoka. Baadhi ya masahaba wengine wasema ni Umar ibn al-Khattab, wengine Khalid ibn al-Walid, ya Rasulullah, ni ruhusu nikamuue kwa ukosefu wa adabu aliofanya. Mtume akasema inna min dhidhi hadha, katika kizazi cha huyu mtu atazao na kizazi chake kitaendelea. Kizazi chake huyu kutakuja watu kazi yao ni kukufurisha Waislamu wenzao na kuwaacha wanaoabudu masanamu. Wanakufurisha Waislamu wenzao wale ambao wako katika vitu vingine wala habari nao hawapati. Hawa Waislamu wenzetu hawa ndio tunaowataka. Mtume akaashiria kwamba huyo mtu ana kizazi na hicho kizazi kitakuja kufanya maneno hayo. Huyo mtu ukisikia sifa zake alizosifiwa katika hadithi Dhul Khuwaisira ni sifa ambazo kama wewe hadaika na madhahiri utajiambia huyu ndo mtu. Hadithi yasema katha lihya, ana mandevu mengi, hiji ghaira alainain, macho yameingia ndani, mushrifu alwajnatain, hizi zimetoka, mahluqa rasi, kipara. Ukimtizama zile sifa hata wewe mwenyewe unaweza ukapata jibu ukajiambia hawa watu onekana ni listi ya yule mtu, madevu mengi, sijui kipara, macho yameingia ndani, nini hivi zimetoka. Huyo ndo alomwambia Mtume fanya uadilifu wewe na umche Mwenyezi Mungu. Na kufuga ndevu ni sunna, lakini katika sifa alizosifiwa nazo bwana aliambiwa ana madevu mengi, kuashiria uko ufugaji fulani huu wa Dhul Khuwaisira na uko fulani ni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tumalize na sampuli ya mwisho na wakati umetumalizikia. Kuna watu huzaliwa katika nyumba za uwahabi, yani baba alikuwa wahabi, mama wahabi, ndugu waliozaliwa mawahabi, na yeye akizaliwa huyo mtu huwa nani moja kwa moja? Wahabi. Atakwambia kope, sisi kwetu hatusome maulidi, yani hana dalili, lakini tu kwetu sisi watu tufuata mwezi wapi? Yani hana dalili, lakini kwetu sisi kwetu hatukubali bwana, hiyo ni bid'a, hajui lolote, lakini kwetu, babangu, ndugu zangu, kwao ndo kulomfanya hivyo. Ndugu zangu, haya magrupu yote tulioyataja, magrupu 7, hawa watu wana matusi ajabu. Haya matusi ndio sababu yetu ya pili iliyofanya tukaweka hii khutba leo. Na nyote mwajua mimi niko Masjidul Marwa hapa, huu kama sikosei ni mwaka wa 12 ama 13. Khutba zetu ni za kuongozana, lakini kuna wakati hubidi tuyazungumze haya. Naweza kuzifuatilia khutba zetu ziko katika mtandao. Hatuzungumzi masala haya sisi kwa sababu hatuna wakati na masala haya. Wakati wetu wa kuongoza umma unaohitajia kuongozwa, lakini kuna wakati hubidi. Hawa watu wana matusi, labda waliohifadhiwa ni ile grupu ya 5, wale ambao wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, waliohifadhi Qur'an, labda hawa tuweza weka kando. Walobakia hutukana sana.
Kukuita wewe mrongo, kukuita mshirikina, kukuita kafiri, kukuita munafiki na kukutukana tusi lolote ulijualo wewe, kwake ni sawa na kumwambia chukua hii glasi ya juisi upige matama mawili, si jambo lolote. Na ndio maana ukienda ukichunguza katika hizi clip zinazowekwa katika mitandao ya YouTube ambazo ni zao wametukana Ahlus Sunna wal Jamaa, sisi masufi, utakuta wala hakuna wanaozijibu wala wanaoshughulika. Kutakuwa na comment za kupongezana tu wao kwa wao, oh, shekhe umetukana vizuri basi. Lakini klipu inapokuwa ni yetu kuzungumza kile tunachokiona cha sasa, kama mfano hii ya leo. Sasa tizama matusi hapo, kana kwamba wao huwa hawatukani, lakini sisi hunyamaza kimya. Sasa sema wewe utatukanwa matusi mpaka babu yako wanane, wana matusi kweli kweli, kwa matusi wameshinda. Ndugu zangu Waislamu, tumeyazungumza haya leo na insha Allah huenda tukafululiza Ijumaa ijayo tukawa na maudhu mfano wa hii katika msikiti wetu wa Abidina kule Bamburi, kwa sababu ni dharura ya sehemu ijapo kidogo, alafu turejee kule kule. Na twajua labda yuko mmoja ataona tumemkwaza kwa njia moja ama nyingine, lakini si lengo letu kumkwaza mtu, ni kwa sababu ya kutaka kujulishana. Ikiwa mtu uko katika grupu hizi, basi huyo ameshasombwa na dawa ya kiwahabi, kilichobakia ni tumsubiri atutukane tu, kwa sababu ilmu ya msingi itakayodhibiti ndimi hakuna, lakini ilmu ya kutukana kwao iko. Inshallah, kwa haya tuliyasema, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.